Kwa hiyo unapoambiwa Zuena amebadilika katika maisha, cha kwanza kilichombadilisha mtu kwanza ni pesa. Ukishakuwa na pesa mfukoni, una uwezo wa kufanya kitu chochote katika hii dunia. Kwa hiyo ukimwona mtu alikuwa anaenda kwenye njia iliyonyooka, sasa amebadilika, basi ujue kuna mkate ndani yake hapo umetembea. Kwa hiyo mnapaswa mvumilie na muelewe. Arajiga kweli, ukiangalia kwenye renki za marefali wa CAF wa sasa hivi ni refa ambaye yupo kwenye hadhi kubwa kabisa na ana beji ya FIFA. Lakini kwa sasa hivi kia nikitazama siku zinavyozidi kwenda, uwezo wake unazidi kushuka chini.
Ahmed
Arajiga kadri siku zinavyozidi kwenda uwezo wake unazidi kushuka chini.
Turudie tena.
Nafikiri
Ahmed Arajiga.
Arajiga kijana kutoka kule Babati, kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kushuka uwezo wake. Kwa hiyo mimi niwaombe TFF pamoja na ile kamati yao sio ya marefa Aya.
Hapa hapa. Yani hapa hapa Kifu anasema kwamba anastahili mwamuzi bora Ahmed Arajiga.
Hapana.
Kamati inabidi ikae iangalie kwenye hili, anapaswa kupewa adhabu. Ni kweli?
Ni kiukweli sasa hivi hawa marefali wanafanya makusudi. Yaani siamini kabisa kama hawa marefali wanakosea. Wanafanya makusudi kwa sababu wanachokifanya wanakijua ni nini ambacho wanachokifanya. Ila mkae mkielewa maamuzi mnayoyafanya mnakwenda kuumiza mashabiki. Mashabiki ndio watu pekee ambao wanaumia na hizi timu zao. Hawa viongozi ni watu ambao wamewekwa pale juu kwa ajili ya kuzipambania na kuziongoza hizi timu. Lakini mtu ambaye anapata maumivu makali ambayo hata ukimpa panado au hata kumchoma sindano, ikiisha ile hali ya utulivu, baada hapo akifikiria tena anaanza kuharibika kisaikolojia. Kwa hiyo kamati ya masaa 72 tunamleta kwenu Arajiga huyo. Tunategemea mumshushe daraja, ikiwezekana akacheze championship. Tuleteeni marefali wenye uwezo wa kuweza kupambanua aina ya sheria 17 za mpira wa miguu. Ukitazama siku hadi siku, marefali kila siku ya Mungu wanakosea wao, wanakosea wao. Kuna kitu najiuliza kichwani mwangu. Hawa wanalipwa mishahara au hawa wanalipwa posho? Kwa sababu kama refari ana uwezo wa kusafiri mwenyewe mpaka labda Mwanza kwa ajili ya kwenda kuchezesha mechi zile labda Pamba na Dar es Salaam Young Africans, anatumia pesa yake mfukoni au namba posho ndogo. Mimi nikimkaribisha vizuri nikamweka kwenye hoteli ya kueleweka yenye hadhi nyota 5 na nikampa na huduma za kueleweka, lazima anipe favor. Mfano wake ni kwamba mechi ilikuwa Mbande, Arajiga unajua kalala wapi? Liache kama lilivyo. Ila Azam sasa hivi mmekuwa much respect to her.
Bana, mnyama Simba kwenye namna ambavyo anacheza. Ni kweli mnyama ameimprove watu wanavyosema kwamba anatandika soka safi?
Kusema ule ukweli, tukiacha ushabiki maandazi wa Simba na Yanga. Kwa sasa hivi Simba Sports Club ni timu ambayo imeimarika tokea waingie wale watu wao wanne mpaka watano dirisha dogo pale Januari. Imekuwa ni timu ambayo inasambaza upendo mzuri kabisa, inapambana kwenye mfumo mzuri, na hata mimi mwenyewe kiukweli ni shabiki wa Yanga, ila nikiangalia timu yao jinsi inavyocheza kuna faraja naipata. Napenda sana football yao ya kama Chama mfano wake, mimi ni mshabiki wake mkubwa sana. Ukiangalia tokea arudi Simba amekuwa new Chama, amekuwa baada ya miaka 30 na amekuwa Chama ambaye wa miaka 20 mpaka 22.
Lakini jana mchezo ulimkataa.
Ndio nasema, unajua kuna vitu vingi ambavyo mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwenye hizi football na mpira wa Tanzania, unapokuja katika hii nchi uje ukiwa umeupaka mwili wako kila eneo katika mfumo wa kueleweka. Na maanisha nini? Mnapenda kupanda minazi mkiwa miili yenu mmeipaka mafuta. Hii kauli yangu waga nairudia kwa sababu hii moja. Unapokuja kwenye ligi ya Tanzania bara na hususan hizi timu nne, Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars. Unapoenda kwenye hizi timu hakikisha umeaga kwa babako, kwa mama yako. Baba mama huna, hakikisha umeaga kwa babu na mabibi. Na vile vile hawa mashehe wetu tusiwasahau sana kwenye kutufanyia dua na kutuombea, ni kitu kizuri sana, kwa sababu kwenye mpira kuna vitu vingi. Utakuta wewe akili yako inasema goli ili hapa, kumbe goli ishahamishwa. Kwa sisi ambao wa nje ya uwanja tunaelewa nini ambacho wanachokutana nacho. Mimi mwenyewe mpira nimecheza, naelewa scenario gani inayoendelea.
Chifu, mechi ya jana dhidi ya Azam, Simba unadhani wamefeli wapi?
Cha kwanza Simba naweza nikasema hakuna sehemu yote waliofeli. Simba wamefelishwa na Arajiga. Jana wamemaliza kila kitu chao, wamejiandaa vizuri, golini wamefika, wametengeneza kila aina ya mbinu, ila refari jana ndio kawaharibu ule mchezo.
Lakini Azam nao pia jana walikuwa bora, Chifu.
Azam anakuwa bora gani bwana wewe? Wewe Azam anacheza na Simba na Yanga, baada ya mechi ya Simba na Yanga unasikia kafungwa sio na TRA, unasikia kafungwa sio labda sio na nani huko. Sasa ni vitu ambavyo kidogo tunashindwa kuelewa. Mnapoamua kukamia hizi timu mbili, basi nyookeni mkae katika mfumo wa timu zote. Sio kila siku ya Mungu timu moja mbili ndio mnaonyesha uwezo wenu, baada ya hapo mnakuwa mnafeli. Kama kweli Azam kila mechi ataicheza hivi, basi NBC muda wote na wakati wowote inakwenda Chamazi Mbande.
Azam akicheza kama alivyocheza na Simba jana.
Azam kama wataamua kucheza kama walivyocheza na Simba na Yanga katika mechi zao mbili tulizoziona hapa, basi kuna muda wote kutokea sasa hivi NBC inaenda Chamazi Mbande muda wote kuanzia sasa hivi. Mimi niwashauri kitu kimoja. Uwezo wenu mna ambao mnaonyesha sasa hivi ni muda sasa umefika wa kuanza kuipasua kila aina ya timu, kwa sababu hii ligi ili uichukue kuna watu hawa wawili, ukiweza kuwakamata hawa wawili huku wengine wadogo kwa wanapiga piga, unaenda kuwa bingwa, lakini ukishindwa hapo imekula kwako.
Bwana wanasema Libasse ni mchezaji mzuri, lakini kuna namna kama anafanya hawapi wanachokitaka wana Simba. Ni kweli Libasse wewe unavyomtazama ni mchezaji wa aina gani?
Libasse Gueye ni mtu ambaye namfananisha, ambaye ni mimi ndo star wangu baada ya kuondoka Aziz Ki hapa Tanzania.
Chief Kizenga?
Mimi yule ndo star wangu baada ya kuondoka Aziz Ki Tanzania, kwa sababu ukiangalia sasa hivi left footer ni wachache sana ambao wenye uwezo kama ule. Kibongobongo hawa mimi nilikuwa namuonaga sasa Faridi Musa, ila baada ya Faridi naye kwenda chini utakuta sasa hivi baada ya kuja Libasse Gueye ni mtu ambaye anawaonyesha namba 11 na namba 7 winga anatakiwa ichezwe kwa mfumo gani. Kwa hiyo Libasse Gueye mimi kama mimi kile nikimtazama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, kwanza ana akili ya kuangalia mpinzani wangu amekaa kwenye mfumo gani, na ana akili vile vile kila akifika kwenye boksi au nje ya 18 ana uwezo wa kuweza kupiga mashuti ya mbali na akaweza kuifanikisha timu yoyote kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Libasse Gueye, ukiona kuna mshabiki wa Simba anakaa analalamika juu yake, waambie kabisa mimi nitampigia simu engineer na GSM, ikiwezekana avute kwetu kwa na Jangwani tumpe maisha.
Yanga anaenda kucheza na Pamba ambayo Pamba ilicheza na Simba ukawa mchezo mgumu sana. Bwana, wewe unaishuhudia hii mechi kama itakuwa kama ya Simba?
Familia ile bwana. Ile familia.
Pamba?
Pamba familia. Sasa unaona
Bana bana bana.
Babu, Pamba familia. Kama unavyoona Simba na Costi, utakuta Abdalla na Dula ndio utaenda ukiona hapo. Siku ya kesho kutwa dhidi ya Pamba, hakuna mechi yote ngumu itakayokuwepo. Yanga yani sisi Mwanza kiulaini, hatuwezi kupata kwetu kwenda tukapata matokeo ambayo ya sare wala kufungwa. Ile familia yetu bwana. Wewe uone kijani kwa kijani au shangai?
Kwa tushuhudie mchezo miongoni mwa mchezo mwepesi kabisa.
Tunakwenda kumfunga Pamba goli 2 mpaka 3. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi kwa sasa hivi haitufikirishi.
Hamuiwazi kichwani.
Ile familia yetu sisi bwana wewe hatuwezi kuifikiria sana. Ingekuwa kweli sasa hivi labda tunaenda kucheza na timu ambazo zenye mifumo ya miundo ya wenzetu hawa kama Coastal Union, wale Namungo, utawakuta wengine kina TRA ambao kuna mikono mikono ya makolo ndani yake. Hata Singida mnasimamia familia. Hivi mnajua kule kuna steward wetu mmoja amefungiwa miezi 12 kwa ajili ya mechi ya kule.
Kwa hiyo ni wazi ile kauli kwamba GSM wana ligi wewe unaiamini?
Nasema hivi, mzunguko wa raundi ya pili umeanza. Mjiandae kusikia milio ya GSM anaharibu ligi, ndio inakwenda muda si mrefu. Imeanzia jana kwa Arajiga, tutaanza sasa hivi mechi mpaka mechi. Ngoja mshuhudie cha Arusha huko na Fountain Gate sasa hivi. Ehe.
Ngoma ngumu kweli kweli.
Babu, Yanga anapoitaka kuchukua NBC yake mara ya 5, tuna kila aina ya mapambano yanatakiwa yafanyike. Huu muda wa kuchekacheka sasa hivi si hatuna. Kila mmoja apambane na hali yake na kila mmoja ashinde mechi zake. Kiukweli mpaka dakika hii huu ubingwa wa NBC sio mchezo. Kuna watu unawataka hawautaki. So mmetuletea wenyewe, ngoja tuuchukue sasa. Haiko hivyo.
Selemani Mwalimu anasema ni level ya masteka ambao wanafaa kuchezea Tanzania Prisons, Mbeya City. Ni kweli?
Shida iliyokuwepo bana, hawa mastweka wetu wa ndani. Kila nikiwatazama sijui wanakumbwaga na nini. Mimi nina imani kabisa kina Ashura Mibinuko hawa ndio wanaoharibu sana wachezaji wetu. Kwa sababu ukitazama kiuhalisia Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye mpaka Wydad Casablanca walimuona, maana yake ana kitu. Wakamwona huyu ni kijana mdogo anaweza kufanya chochote. Lakini yule ni kama gari la mkaa. Trip gereji, trip shamba.
Selemani Mwalimu
ni kama gari la mkaa, trip shamba, trip gereji.
Unamaanisha nini?
Nachomaanisha ni kwamba ni mchezaji ambaye wa vipindi. Utakuta kuna mechi anawaka, kuna mechi anakuuzi. Mimi ninachoweza kuambia Simba, kaeni karibu na mchezaji wenu yule Soa, sijui yule mtukutu. Yule ingawa ni zamu ana, lakini yule bwana ni goal getter. Simba ameimarika kila eneo, lakini eneo la striker Ni ambalo wamefeli sana. Na katika ile timu sasa hivi sijui hata ni mshauri nani, sio Mangungu, sio Jayrutty, sijui Mo, simjui nani ambaye anaweza kuingia katika mfumo wa usajili. Mnapoenda kwenye mfumo wa usajili msimu ujao, jitahidini eneo la mbele ndio eneo la kulitolea macho. Lakini kuanzia hapa viungo, hapa kati mpaka mabeki na nyuma huko mmeimarika vizuri. Na kila kitu kimekaa kwenye mfumo mzuri.
Bana Chief Kizenga, mimi nikushukuru sana. Tutaonana kwenye mechi ya Yanga Mwanza, lakini pia mnyama Simba kule Arusha. Mimi nikushukuru sana.
Mimi nitaenda Arusha, nina kazi maalum.
Shukrani.
Asante.